Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana Komando Mashimo. Tayari niko hapa jijini Arusha, wilaya ya Longido, kwenye mlima Longido, kuja kuombea timu ya Yanga ili siku ya kesho tarehe 4 iweze kushinda. Lakini niwakumbushe tena Mheshimiwa Ole Sabaya wa Hai, Mheshimiwa Jerry Muro wa Arumeru na Mheshimiwa mtarajiwa Moses Ngereza na washabiki wa Yanga, tumeni sadaka ya ushindi ili timu ya Yanga kesho ishinde. Msipotuma sadaka wapendwa, kesho Yanga itafungwa goli mbili, goli moja la kiroho na moja la kimwili. Kwa jambo la msingi tayari, hebu angalia kama nimesafiri kutoka Dar es Salaam kuja Longido kwenye milima hii ili kufanya maombi ya kuvunja maagano ya Simba, kuharibu akili za Manara, kuharibu miguu ya wachezaji wa timu ya Simba, kuharibu fahamu zao ili Yanga kesho mshinde. Lakini Yanga bila kufanya maombi haya, bila kutuma sadaka zenu kwa ajili ya kuondoa madhabahu mliotengenezewa, hamuwezi kutoka mbele ya Simba. Huu ndio mlima, ndio napanda mlimani hivi. Napanda mlimani, mlima wa Longido kama unavyoona ule kule, ili kuiombea timu ya Yanga. Mwaka jana Yanga niliwaambia mtume sadaka ili muweze kuishinda Simba goli 3, lakini mkakataa. Nikawaambia msipotuma sadaka mtafungwa goli 3, na ni kweli goli 3 Yanga mwaka jana mlifungwa, ambazo zilitokana na kinywa changu. Sasa leo tena nawapa nafasi, tumeni sadaka kwa namba ambayo iko hapo kwenye screen ili muweze kushinda. Tazama, huu ndio mlima, huku ndio watu wanatembea kupanda kwenye mlima wa maombi ili kwenda kuvunja madhabahu, maagano ya mapepo ya majini, ili kwenda kuharibu. Tazama, angalia, angalia namna gani Yanga mnataka kupendwa. Kama mimi nimesafiri kutoka Arusha, Dar es Salaam kuja Arusha, hatimaye niko Longido, natumia fedha. Nyinyi nikiwaambia mtumie sadaka kwa ajili ya ushindi wa timu ya Yanga, mnaanza matusi, mnaanza maneno ya porojo porojo. Tumeni sadaka, mlima ule pale ninapanda ili kuiombea timu ya Yanga kesho iweze kushinda. Yanga mna uwezo sana wa kuzishinda timu za Tanzania, lakini kwa sababu ya viburi vyenu, dharau zenu, mtaendelea kufungwa na kushindwa. Tumeni sadaka sasa. Tunapanda kwenye mlima ule kwenda kuiombea timu ya Yanga iweze kushinda. Tumeni sadaka. Bila zabihu Simba hamwezi kushinda. Ninajua timu ya Simba iko vizuri, haina shida, haina wasiwasi, ina mfadhili mzuri, wanakula wale, lakini nyinyi mnamhitaji Mungu. Yanga mnamhitaji Mungu. Ile milima ile lazima tupande, mlima ukombozi kwa ajili ya Yanga. Tumeni sadaka ndugu zangu, acheni dharau, acheni viburi. Haleluya! Hakuna kitu ambacho hakina gharama. Ushindi wa Yanga ni gharama. Tumeni sadaka watu wa Yanga. Mheshimiwa Jerry Muro, Mheshimiwa Ole Sabaya, Mheshimiwa mtarajiwa Moses Ngereza, tumeni sadaka ili muone mkono wa Mungu kwa ajili ya ushindi wenu. Niko mahali hapa kwenye mlima, napanda kile kilele ili kwenda kuomba kwa ajili ya timu ya Yanga ishinde. Sadaka yenu ndiyo msaada wenu, sadaka yenu ndiyo ushindi wenu. Tazama basi, Mungu awabariki. Naitwa mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana majeshi, Komando Mashimo. Nabii mbalimbali Mungu amenitumia kuzisema na zikaonekana. Hata mwaka jana Yanga niliwaambia tumeni sadaka, msipotuma mtafungwa goli 3, lakini mkituma mtashinda goli 3. Hamkutuma na magoli mkashindwa. Sasa leo nafasi ya mwisho, msipotuma mnagongwa. Naona mlima huu, mtu anatumia gharama yote hii, nyinyi kusapoti tu kelele nyingi. Hey, una njaa lini Yanga amekunilisha? Lini Yanga amekunilisha? Lini Yanga amekunipata shilingi 100? Mnalalamika tu na njaa na njaa na njaa na njaa na njaa. Mimi sina njaa.
Mungu amenipa heshima, amenipa ukwasi, amenipa mali, amenipa fedha. Sikuambia mtu wa sadaka, so mimi ni maskini, kwa sina fedha, pesa ninayo. Lakini kumbuka kwamba sadaka yako ndio zabihu ambayo italeta ushindi ndani ya timu ya Yanga siku ya kesho. Leo ni tarehe 3, niko Longido. Hebu jifikirie, nimesafiri toka Dar es Salaam kuja Arusha, wilaya ya Longido, kupanda wenyewe mlima ili kuombea timu ya Yanga. Mnaambia mtume sadaka, maneno mengi nge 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 nge. Tumeni sadaka ya ukombozi ili Yanga kesho ishinde. Ninapopanda kwenye ile mlima, watoto mambo vipi? Njoni hapa. Hamjambo? Marahaba. Njoni kwa hapa, simameni kwa hapa. Hapa ni wapi nilipo?
Hapa ni mlimani wa Longido,
Mlima wapi? Longido iko mkoa gani?
Arusha.
Hapa niko Arusha, huo ni mlima, ndo napanda huko ili kuombea timu ya Yanga ili kesho ishinde. Tumeni sadaka zenu kwa ajili ya ushindi. Tumeni sadaka zenu. Acheni ubahili. Tumeni sadaka. Umeelewa? Tumeni sadaka zenu. Mbarikiwe sana.
Hii ni dabi inayozikutanisha timu mbili kubwa kutoka eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, Simba na Yanga. Kariakoo Derby ndiyo dabi kubwa kuliko zote nchini Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Mechi baina ya timu hizi huvutia hisia za mashabiki kutoka sehemu mbalimbali za Afrika Mashariki kutokana na timu hizo kusheheni mashabiki kutoka sehemu hizo wanaovutiwa na historia ya timu pamoja na wachezaji wa kutoka sehemu hizo wanaozitumikia timu hizi. Upinzani baina ya timu hizi una asili mbili. Kwanza ni wa kimpira, lakini pili ni wa kiitikadi na mitazamo ya kisiasa na mfumo wa maisha. Baada ya mpira kuingia nchini kwenye miaka ya 1920 na baadaye ligi ya kwanza ya mkoa wa Dar es Salaam kuanza, timu zote zilizoshiriki ligi hiyo zilikuwa za taasisi za serikali ya kikoloni au raia wa kigeni walioishi nchini. Kulikuwa na timu ya jeshi ya kikoloni ya 6th Battalion Kings African Rifle Care, kulikuwa na timu ya wazungu ya Aga Khan Club, kulikuwa na timu ya Tanganyika Territorial Police, timu ya mamlaka ya reli iliyoitwa Tanganyika Railways, kulikuwa na timu ya shule za sekondari na pia timu ya idara za serikali. Hali kadhalika kulikuwa na timu ya Waarabu watupu, Arab Sports, timu ya watu wenye asili ya Sudan iliyoitwa Sudanese Community na timu ya Wahindi wa Sikh iliyoitwa Khalsas Club. Mpira ulipoanza kupata umaarufu kwenye maeneo ya wazawa, timu za wazawa zikaanza kujitokeza na mwaka 1933 timu ya kwanza kabisa ya wazawa ilianzishwa na kushiriki ligi hiyo. Timu hiyo iliitwa New Strong. Miaka miwili baadaye, yani mwaka 1935, timu nyingine ya wazawa ikaanzishwa na kushiriki ligi. Timu hiyo iliitwa New Young. Pia kulikuwa na timu ya Ilala Staff iliyoundwa na wakazi wa eneo la Ilala. Kuanzishwa kwa timu hizi kukaichangamsha ligi hiyo, kwani ilianza kuvutia wazawa wengi wakizifuata timu zao. Hata hivyo, New Young haikudumu sana kwenye ligi, kwani mwaka huo huo ikashuka daraja. Kitendo cha timu hiyo kushuka daraja kikawagawa wanachama wake ambao baadhi yao waliwalaumu viongozi wao kwa kutumia vibaya pesa za michango yao na kuisahau timu. Mgogoro huo ukasababisha wanachama hao wajitenge. Mwaka 1939 wanachama hao wakaanzisha timu hiyo na kuiita Sunderland. Baadhi ya vyanzo vinaeleza kwamba wanachama hao waliita timu hiyo jina hilo kwa sababu mwaka huo klabu ya Sunderland ya England ilitoa ubingwa wa ligi ya nchi hiyo. Wanachama waliobaki kwenye klabu ya New Young wakaibadilisha jina timu yao na kuiita Young Africans na kujipanga upya kurudi kwenye ligi daraja la kwanza ili wasichekwe na wale waliojitenga. Hapo ndipo upinzani ulipoanza. Ligi ya Dar es Salaam ilikuwa ikisimamiwa na chama cha soka cha mkoa kilichoitwa Dar es Salaam Football Association. Chama hiki kiliongozwa na raia wa kigeni watupu. Mwaka 1939 wazawa wakataka kuanzisha chama chao ili kisimamie ligi ya wazawa watupu walioiita African Association League. Hawakuwa na lengo la kujitenga na ligi ya mkoa, bali walitaka kuitumia ligi yao wenyewe kujiandaa ili wakiingia kwenye ligi ya mkoa timu zao zitoe ushindani wa kutosha. Lakini haikuwa bahati, serikali ya mkoloni ililiangalia wazo hilo kwa jicho tofauti. Mkoloni alihofu kwamba endapo wazawa wataanzisha ligi yao, itawakusanya watu wengi ambao yawezekana wangeanza kuhamasishana harakati za kisiasa na hatimaye kuanza kudai uhuru. Ligi ya wazawa ikapigwa marufuku. Serikali ya mkoloni ilimwagiza meya wa mji au liwali kama alivyofahamika wakati huo ahakikishe kwamba ligi hiyo haifanyiki. Liwali huyu hakufanikiwa kuzima ndoto za wazawa, hivyo serikali ya mkoloni ikamwondoa na kumleta liwali mwingine aliyeitwa Muhsin kuifanya kazi hiyo. Muhsin alikuja na wazo la divide and rule, yaani wagawe watawale. Alipanga kuwagawa wazawa kwa kuzichonganisha timu zao mbili kubwa za Young Africans na Sunderland. Muhsin ambaye kiasili alikuwa Mwarabu aliandaa mtego wa kuiteka moja ya timu hizi na kuiunganisha na timu ya Waarabu watupu iliyoitwa Arab Sports. Mtego huo ukainasa timu ya Sunderland na kuungana na timu ya Arab Sports. Hiyo ndiyo sababu Sunderland na baadaye Simba Sports Club kuwa na uhusiano wa karibu na jamii ya Waarabu. Kitendo cha Sunderland kukubali kuungana na timu ya Waarabu kulizima ndoto za wazawa kuwa na ligi yao. Hali hii iliwakera Young Africans ambao waliwaona wenzao wa Sunderland kama wasaliti. Hapo chuki baina yao ikaongezeka. Baada ya kuzuka kwa vita vikuu vya pili vya dunia mwaka 1938, timu nyingi za taasisi za idara za serikali zikajitoa kwenye ligi na kuziacha timu za wazawa pekee. Hapo ndipo Young Africans na Sunderland zilipokoleza upinzani wao, kwani walibaki wao kama wakubwa pekee. Mwaka 1942 Young Africans wakawa wameshinda ubingwa wa ligi hiyo mara nne, na baadaye utawala ukahamia kwa Sunderland ambao nao mpaka kufika mwaka 1946 ikawa imeshinda ubingwa mara nne. Vita vya kuwania ubingwa ikakoleza uhasama baina yao. Baada ya uhuru wa Tanganyika mwaka 1961, mpira ukasambaa katika maeneo mengine ya Tanganyika, na mwaka 1965 ligi ya Dar es Salaam ikavunjwa na kuanzishwa ligi ya taifa. Ligi hiyo ikasababisha uhasama wa timu hizi kuhama kutoka uhasama wa kimkoa na kuwa uhasama wa kitaifa. Uhasama huo ukaligawa taifa katika rangi nne kubwa: nyekundu na nyeupe ambazo ni rangi za Sunderland, na manjano na kijani ambazo ni rangi za Young Africans. Mwaka 1972 Sunderland ilibadilisha jina na kuwa Simba Sports Club kutokana na agizo la serikali kuachana na majina